Kwa eneo ambalo tunakuwa tunafanya mazungumzo haya, hili eneo linaitwa almaarufu Shimo la Mungu, na kwa jina la pili ni Kona Mbaya. Shimo la Mungu lipo kushoto kwetu na Kona Mbaya ipo mgongoni au nyuma yetu. Na hili Shimo la Mungu limekuwa shimo ambalo ni shimo la maajabu, kwani watalii mbalimbali hutoka sehemu tofauti pembezoni mwa nchi yetu, na wanaposema kwamba tunaenda Newala, basi sehemu ya kivutio cha kwanza cha utalii ni hili shimo ambalo linaitwa Shimo la Mungu. Hili shimo lina kilomita isiyopungua kilomita 7 au 10 kwa mapana, na kwa marefu kama mnavyoviona si chini ya kilomita 6, na kina cha kwenda chini zaidi ya mita 400 kuhusu hili shimo. Hili shimo linakaa wanyama mbalimbali, linakaa wadudu mbalimbali, na kuna miti ambayo ina mandhari ya kupendeza na miti mingine miti ya asili. Kuna muoto wa kimsitu kama ilivyo kwa misitu mingine, na hili shimo linafanyika kazi ambayo ya utalii. Kama nilivyosema, mtu hawezi kuja Newala bila kuja kufanya utalii katika shimo hili. Na nyuma yetu kuna kona ambayo inaitwa Kona Mbaya. Hii kona imepatikana baada ya wagunduzi wa kutafuta barabara kuweza kuelekea huku barabara ya vijiji vya mto Ruvuma, vikavunjwa mawe na kuchonga barabara hii. Kwa hiyo kuna kona ambazo ni za ajabu na kona nazo ni mbaya. Kwa hiyo hata kwa wataalamu wa barabara ndio wakapandikiza kwa hii sehemu inaitwa Kona Mbaya. Ili utembee kwa tahadhari, uwe kwa usafiri wa baskeli, usafiri kwa gari, usafiri hata wa mguu, kutokana na mandhari ya hili shimo jinsi lilivyo.
Kapwekeka Mungu wetu abadani hakosei, ayachunga mambo yetu halali na hasinzi. Hatuna.